Na mtazamaji, hivi sasa ni wakati wa michezo, na huduma ya kitaifa ya polisi imetangaza kuwa barabara kadhaa zinazoelekea katika uwanja wa Nyayo zitafungwa mwishoni mwa juma hili wakati wa mashindano ya dunia ya raga ya daraja ya pili yatakayoandaliwa katika uwanja huo.
Wenye magari wameshauriwa kupanga safari zao mapema huku maelfu ya mashabiki wakitarajiwa kuhudhuria mashindano hayo ya siku mbili.
Madereva wanaotumia barabara zilizo karibu na uwanja wa Nyayo wanapaswa kutarajia mabadiliko makubwa ya usafiri wakati wa mashindano ya raga ya dunia ya HSBC daraja la pili. Maafisa wa polisi wa trafiki katika kaunti ya Nairobi wamesema barabara ya Aerodrome itafungwa katika kipindi chote cha mashindano hayo. Wakati huo huo, safu moja ya barabara za Mombasa na Lang'ata itafungwa ili kudhibiti idadi kubwa ya mashabiki wanaotarajiwa kuhudhuria.
Mombasa Road will be closed partially to ensure the safe movement of participants and spectators.
It's us continuing the journey we've been on with the teams, with the rugby union, and also our support to the local creator supportive economy.
Pia hakutakuwa na idhini ya kuegesha magari ndani ya uwanja wa Nyayo. Mashabiki wanaohudhuria mashindano hayo wameshauriwa kufanya mipango mbadala ya usafiri.
We have our KBC who will be relaying these events live. So if you don't make it, there has been arrangement through KBC. You can watch it at your convenient place.
Kwa upande wa usalama, huduma ya polisi ya kitaifa imesema imeweka mikakati thabiti ya kuhakikisha usalama wakati wa mashindano hayo ya siku mbili.
Let the fans be assured the fourth estate just tell us the guys, those without tickets, not to come and interfere in the program, but let them be assured that already everything is taken care of and deployment is fully in place.
Kenya ni nchi ya pili barani Afrika baada ya Afrika Kusini kuandaa mashindano hayo ya raga ya daraja la pili duniani.